Watoto wangu wa kiroho, watoto wangu wa dawa, ambao mimi chifu ni baba yenu wa kidawa, mimi chifu ni baba yenu wa kiroho, spiritual, na kueleza ukweli kabisa, mwanamke huwa namuamini kwenye mikataba, mwanamke huwa namuamini kwenye maagano, mwanamke huwa namuamini kwenye masharti. Wanawake wengi hawajaniangusha kwenye masharti, kwenye maagano, kwenye kufanikiwa. Kwa hiyo mwanamke kilichokosekana ni kumwezesha, lakini mwanamke ni mpambanaji sana, yuko tayari kufa, yuko tayari kwa jambo lolote, lengo kubwa ni kufanikiwa. Wanawake hawapendi kuombaomba pesa, wanatamani kuwa pesa zao. Angalia hii elimu nakupa. Ukiishi na mwanamke, ndo maana wanawake wengi wanafanya maamuzi ya kumtanguliza mwanamume akiwa na pesa ili yeye abakie kuwa na pesa. Huo pamoja na hayo yote, anatamani kumiliki pesa.
Kwa sababu nimekutana na vikwazo vingi, lakini nikasema nitaweza, bila kuangalia familia, mapenzi. Sasa hivi mapenzi hayana nafasi, pesa ndiyo ina nafasi. Bila kuangalia mapenzi, bila kuangalia watoto, bila kuangalia mambo mengine. Ikiwa una uwezo, kila kitu kitakuja. Lakini mapenzi sasa hivi ni hadithi, hamna kabisa. Mimi tangu mwanzo sikuwahi kumpenda mtu, lakini nimezaa na watoto 6, na watoto wangu watatu wa kiume, watatu wa kike, nao wote wamesimama kwa nguzo yangu, sio nguzo ya baba zao. Kwa hivyo nasema wanawake, msirudi nyuma na msikubali kukatishwa tamaa na wanaume. Mwanamke anahitaji mwanamume, lakini sio anavyofikiria yeye. Mwanamke anahitaji hela zaidi kuliko mwanamume. Kwa hiyo just umeolewa, just unazaa mtoto wako, utalea, lakini ukiwa una hela. Na ukiwa na hela kila kitu kitakuwa, unakuwa jeuri. Nina kama mall hivi Masaki, Square Mart, opposite na Levant yangu. Nina majumba 20 Dar es Salaam, 3 ndogo, 17 gorofa. Wanaokaa Dar es Salaam Ilala, nina nyumba gorofa 6 ambayo ina lifti, ina watu 24. Ukija Magomeni Mikumi nina nyumba, ukija Masaki nimehamia, ukija Mikocheni nimetisha, ukienda Mbezi Beach nipo, ukienda Zanzibar nina hoteli inaitwa Coco Beach Hotel ya kulala. Niko strong, woga sina, sina woga, sina uoga kabisa. Kwa hiyo najua lazima mtoe woga. Naogopa, naogopa kuanguka, naogopa watu. Usiogope, sema ninaweza. Ehe. Na sina mkopo benki. Bilioni 10, bilioni 5. Nimevuka zamani.
Mwanamke kujishusha thamani. Mwanamke ukiwezesha unaweza. Mwanamke ukipewa jini unaweza kulihendo na ukawa tajiri. Mwanamke unaweza ukapewa ndagu ya nyoka, unaweza ukapewa ndagu ya kiumbe wowote, unaweza ukapewa pete ya jini na ukamiliki jini na ukafanikiwa. Mwanamke, wacha kukata tamaa. Mwanamke ni mtu wa mafanikio. Mwanamke aliumbwa kwa ajili ya kufanikiwa. Ndio maana wanawake wengi wakiona mwanamume amefanikiwa, yuko tayari kumuondoa duniani ili abakie na mali. Mwanamke, mali ni moja ya mafanikio yake. Mwanamke akuzaliwa duniani kuja kuombaomba. Alitakiwa kuja duniani kuwa na maisha mazuri. Yeye ni mlezi wa familia na mali za nyumbani. Kwa hiyo mwanamke, jiamini. Ukijiamini, ukijikubali, ukiwezeshwa na chifu unaweza. Wewe mwanamke usikubali kukatishwa tamaa kwenye kutafuta maisha na mafanikio. Unajua mafanikio mengi ya mtu ili afanikie awe na pesa, wanadhani mwenye nguvu ya kutafuta pesa ni mwanamume peke yake. Wanawake wengi wanakata tamaa na wanashindwa kujiamini, ni kwa sababu wao tayari wamenyanyapaliwa katika mioyo yao, wanaona kama hawana fursa, ni wamama wa nyumbani. Hapana. Mwanamke unaweza ukapewa chochote na ukafanikiwa. Mwanamke unaweza ukapewa ndagu na ukafanikiwa. Mwanamke unaweza kupewa jini na ukafanikiwa. Mwanamke unaweza kupewa maono makubwa na ukafanikiwa.
Wanawake wengi wanakata tamaa, wanajiona wao hivi vitu hivi ni vya wanaume peke yao. Kumbe wewe mwanamke ambaye unaweza kufanyiwa dawa na ukafanikiwa, unaweza ukafanyiwa ndagu na ukafanikiwa, unaweza kumiliki magic wallet ukafanikiwa, unaweza ukapewa ndagu ya kiumbe ukafanikiwa, unaweza ukapewa chuma ulete ukafanikiwa, unaweza ukapewa maleta ukafanikiwa, unaweza ukapewa pete yenye kiumbe ndani, jini. Tena mwanamke ana roho ngumu kuliko mwanamume. Wanawake wengi walokuja ofisini kwangu wana roho ngumu, kwa sababu naamini kila mwanamke anaweza kama akiwezeshwa. Kwa hiyo mwanamke, usikate tamaa kwenye mafanikio. Mwanamke, usikate tamaa kwenye kuhitaji mafanikio ya kweli kutoka kwako. Mimi naamini wanawake wengi wajasiri wanaweza. Wanawake wengi wanaweza. Kuna wanawake wana roho ya chuma. Mwanamke ni mtu mwenye roho ngumu sana. Endapo kama kuna mafanikio ya kweli anahitaji, anaweza akawa na roho ngumu akafanikiwa. Kuna wanawake huwezi kumsimamisha na mwanamume kwenye mafanikio. Kuna wanawake wanajiamini, kuna wanawake wanapambana, kuna wanawake hawalali, kuna wanawake wanapambana usiku na mchana kuhakikisha anasimama mwenyewe, anakuwa tajiri mwenyewe ili kusaidia watoto wake, familia yake, mama yake na watu waliomzunguka. Mwanamke ni mtu ambaye anaweza kama akiwezeshwa. Mwanamke kama akimiliki ndagu avunji masharti. Baadhi ya watu wengi wanawake waliokuja kwangu hawajaniangusha. Mwanamke akikubali kitu amekubali na anafanya kazi kwa moyo mmoja. Wanawake wengi wamefanikiwa ni kwa sababu ni waaminifu kwenye njia ya makubaliano, kwenye njia ya maagano, kwenye njia ya mafanikio. Kwa hiyo mimi huwa nafanya kazi sana na wanawake kwa sababu naamini mwanamke anapokuja kwangu tayari amefanya maamuzi. Mwanamke maamuzi anaamua kwa kukuona, mwanamume anaamua maamuzi kwa kufikiria na kupanga mipango na kuhakikisha jambo hilo lina ukubwa kiasi gani. Lakini naamini kwamba mwanamke yoyote akifanya maamuzi ya kuja kwangu, akufanya maamuzi ya bahati mbaya, ya maana amedhamiria kuja na kweli anahitaji mafanikio kutoka kwangu. Ukiona mwanamke amekuja ofisini kwangu na ananieleza nahitaji mafanikio ya kweli, kitendo cha kutoka nyumbani kwake kuja ofisini kwangu akakaa chini na mimi kuongea naye, huo ni ujasiri tosha. Mimi ilobaki ni kuweza kumfanikishia mwanamke akasimama, aka move on, alafu akenda akafanikiwa. Kwa hiyo mwanamke kilichokosekana ni kumwezesha, lakini mwanamke ni mpambanaji sana, yuko tayari kufa, yuko tayari kwa jambo lolote, lengo kubwa ni kufanikiwa. Wanawake hawapendi kuombaomba pesa, wanatamani kuwa pesa zao. Angalia hii elimu nakupa. Ukiishi na mwanamke, ndo maana wanawake wengi wanafanya maamuzi ya kumtanguliza mwanamume akiwa na pesa ili yeye abakie kuwa na pesa. Huo pamoja na hayo yote, anatamani kumiliki pesa kwa sababu pesa imeumbiwa ni mwanamke. Ndio maana hata kuna vitabu vya dini vinasema kwamba pesa mwanamke ni ndugu. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye unakata tamaa, unatamani kufanikiwa, unatamani kumiliki ndagu, unatamani kumiliki magic wallet, unatamani kumiliki vitu vizito ili uingie ufanikiwe, inawezekana. Lakini wanawake wengi ni waoga, wanashindwa kujiamini, wanadhani kwamba mambo ya tiba za asili, wanaamini kwamba mambo ya mizimu, mambo ya majini ni mambo ya wanaume peke yao, lakini sio kweli. Kama unahitaji mafanikio ya kweli, unahitaji kufanikiwa kweli, very serious, wewe mwanamke, jua kwamba mimi chief na kuamini kuliko mwanamume. Huwa nakuamini sana, kwa sababu tukila ahadi na wewe, tukukubaliana na wewe, uwaga hauniangushi. Kwa hiyo mara nyingi kwenye maagano ya kweli, kufanikiwa watu kimaisha, huwa napenda sana kufanya kazi na wanawake. Naamini mwanamke akikufunga mikataba na wewe, mkila maagano, mwanamke yeyote hawezi kukuangusha. Ni kwa sababu mwanamke ana uchungu, anahitaji kufanya ili afanikiwe. Wewe huoni wanawake wako tayari kwenda kujiuza ili apate pesa? Wewe hujaona? Yaani mwanamke yuko tayari kutoa utu wake ili akapate pesa. Hiyo ni confidence tosha. Hiyo ni roho ngumu tosha kujiamini. Kwa hiyo mwanamke na mwanamume, mwanamke ana roho ngumu zaidi kuliko wanaume. Wanaume wengi ni waoga, wanahitaji kulelewa. Wanaume wengi wanahitaji kulelewa maisha ya leo.
Kwa hiyo sasa naamini wanawake kama wakiwezeshwa wanaweza.